Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mke wa baba wa taifa Mama Maria Nyerere tunaelezwa kwamba amelazwa katika hospitali jijini Dar es Salaam baada ya kuwasili mapema hiyo jana Jumatano Juni 5 akitokea mjini Kampala pale Uganda alipokuwa amelazwa baada ya kuugua ghafla. Sasa mtoto wa Mama Nyerere anaitwa Makongoro Nyerere amesema baada ya kuwasili nchini mama yake alipumzishwa kwa muda wakati madaktari wakiendelea na uchunguzi kabla ya kufikia uamuzi wa kumlaza. Makongoro amesema alipelekwa hospitali kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa afya muda mfupi baada ya kuwasili Dar es Salaam akitokea Kampala nchini Uganda alipokuwa amelazwa baada ya kuugua ghafla. Mama Maria Nyerere alikwenda Uganda Namugongo kwa ajili ya kuhiji na sukari ya mama ilipanda ghafla na kulazimika kupelekwa hospitali ambako baada ya uchunguzi madaktari walimruhusu asafiri kuja Dar es Salaam baada ya afya yake kuimarika kidogo, alisema Makongoro. Inaelezwa kuwa Mama Maria amekuwa akisafiri kutoka Tanzania kwenda Namugongo kwa miaka 13 mfululizo kushiriki sherehe hizo maalum za kumbukizi ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na kujumuisha waamini wa Kikristo kutoka nchi mbalimbali. Mapema hiyo jana wenzetu wa BBC waliripoti taarifa ya mke huyu wa zamani wa Rais Maria Nyerere kuwasili Dar es Salaam na kupokelewa katika hospitali na kupata matibabu ya kiafya po. Na walieleza kwamba kwa mujibu wa gazeti la The Citizen, mtoto wa kiume Makongoro Nyerere alisema kuwa kufuatia matatizo ya kiafya aliyopata akiwa mjini Kampala, madaktari wa Tanzania walichukua jukumu la kumpatia matibabu kabla madaktari wa Uganda walichukua jukumu la kumpatia matibabu kabla ya kumruhusu kurejea Tanzania kwa ajili ya matibabu zaidi. Tunavyoongea sasa ndio amewasili, kwa maana ya jana sasa alikuwa anatoa taarifa hiyo na amewasili Dar es Salaam, na kulingana na mapendekezo kutoka kwa madaktari tunampeleka moja kwa moja hospitali kwa ajili ya uchunguzi zaidi kabla ya kuchukua maamuzi yoyote. Anasema wanakwenda hospitali kupata uhakika. Awali mke huyo wa rais wa zamani Mama Maria Nyerere alisindikizwa na maafisa wa Uganda ambao walipanda ndege binafsi ndege na kurejeshwa nyumbani baada ya kuugua pale nchini Kampala. Aliondoka katika uwanja wa Entebbe kwa ndege rasmi aliyopewa na rais wa Uganda Yoweri Museveni hadi jijini Dar es Salaam ambako anaendelea na matibabu. Rais Museveni aliripoti kutohudhuria sherehe za siku ya mashahidi wa Uganda katika eneo la Namugongo kwa ajili ya kumtembelea Mama Maria mjini Kampala katika hospitali ya mjini Kampala. Duru za habari zilieleza kuwa ilibidi Rais Museveni kumtuma wawakilishi kwenye tukio la siku ya mashahidi wa Uganda ili kuwaepusha waamini kusubiri kwa muda mrefu ili aweze kwenda kumwona Mama Maria Nyerere ambaye alikuwa katika hospitali moja mjini Kampala. Bwana Museveni alisema kuwa hakuna mtu hata mmoja aliyewahi kuwa na mchango mkubwa kwa kipindi cha miaka milioni 4 kwa Afrika zaidi ya Mwalimu Nyerere. Duru zinaeleza kwamba Maria Nyerere mwenye umri wa miaka 88 alipata matatizo ya kiafya. Ilikuwa ni usiku kabla ya tukio la kumkumbuka mumewe Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. BBC wakiwa Kampala wanasema kwamba hali ya kiafya ya mjane huyo wa muasisi wa taifa Tanzania iliripotiwa kuendelea kuimarika. Tangu mwaka 2009 waamini wa kanisa Katoliki wamekuwa wakifanya ibada katika hekalu la Namugongo kwa ajili ya kumkumbuka Mwalimu Nyerere. Mama Maria Nyerere ambaye ni mke wa rais wa zamani wa Tanzania alikuwa nchini Uganda kwa ajili ya ibada maalum ya kukumbuka mchango wa hayati Mwalimu Julius Nyerere kwa Afrika na Ukristo. Juni mosi, Rais Yoweri Museveni wa Uganda na Mama Maria Nyerere walishiriki pamoja ibada hiyo maalum iliyofanyika katika hekalu la mashahidi wa Uganda la Namugongo. Nyerere alitoa mchango wa zana kuwasaidia waasi wa Bwana Museveni kwa ajili ya kumng'oa madarakani utawala wa Rais Idi Amin. Mama Nyerere amekuwa akisafiri kwenda hadi Namugongo Uganda kwa miaka 13 mfululizo kwa ajili ya sherehe za kuwakumbuka mashahidi wa Uganda.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.